Taarifa zinaeleza kwamba zipo taarifa mbili. Moja inaeleza kwamba kuna watu walikuja kwa ajili ya kutaka kuiba betri, lakini pia zipo taarifa kwamba kuna mtu alikuja na kufungua mfuniko wa tenki la ile tenki la mafuta kwa ajili ya kutaka ile mafuta yamwagike na hivyo waweze kujichotea. Lakini pia katika eneo lile kulikuwa na kina mama ntilie ambao walikuwa wanapika. Kwa hiyo yale mafuta yalipoanza kumwagika yanaonekana yalitiririka hadi maeneo yale ambayo wale kina mama ntilie walikuwa wanapika, na hivyo moto ukalipuka. Hatuna uhakika kati ya taarifa hizi mbili ipi hasa ni chanzo cha tukio hili la moto. Ni mafuta kufikia moto uliokuwa unatumiwa na kina mama ntilie au ni hawa watu wanaodaiwa kwamba walitaka kuiba betri na hivyo cheche hizo toka kwenye betri zikasababisha mlipuko. Utafiti au upelelezi utafanyika na tutabaini hasa chanzo cha moto huo kilikuwa ni nini. Pia katika msako ambao umefanyika karibu na eneo la tukio, yameweza kukamatwa mafuta yanayofikia lita 260 ambayo yalikuwa yamefichwa kwenye mabanda ambayo yako karibu na eneo la tukio. Kwa hiyo kimsingi unaona hapa kuna watu walifika kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uhalifu, yani kujichotea mafuta yale ambayo yalikuwa yanamwagika kutoka kwenye ile gari.
Bahati mbaya kabisa 62 walipoteza uhai pale pale kwenye tukio na 68 wakawa wamepatikana na majeruhi kuungua kiasi kikubwa sana zaidi ya 50%, na wagonjwa hawa 68 tukarashi kuja kwenye hospitali ya mkoa na wanaendelea na matibabu. Ni bahati mbaya wawili wakiwa hapa kwenye matibabu wamepoteza maisha. Kwa hiyo majeruhi hadi sasa wako 66 na wawili hawa marehemu. Kwa hiyo ukijumlisha na wale wa mwanzo, ina maana kuna maiti sasa 64. Sababu uamuzi wa kuhifadhi miili hii lazima ufanyike kisheria, sababu miili hii wameungua kiasi cha kutotambulika. Kwa hiyo lazima vipimo viweze kupatikana na ndugu tuweze kuandaa vizuri katika utaratibu ambao hapatakuwa na msongamano ama usumbufu, waweze nao kupata vipimo, na wenzetu ambao wanahusika na vipimo vya vinasaba wameshafika tayari na wako pale mochari kwa ajili ya kufanya maandalizi na taratibu ambazo zinatakiwa kuwepo kwa ajili ya utambuzi. Kwa hiyo baada ya hapo, pale ambapo tutaona kwamba mwili huu ni kwa ajili ya kuhifadhi, ndugu wametambulika, basi wakabidhiwe kwa ajili ya kumsitiri marehemu kwa staha. Kama wako wale ambao ni lazima kuwarifaa, kitu ambayo si lazima sana katika mgonjwa wa kuungua, watapata matibabu hapa, kwa sababu hata timu ya wataalamu zetu kutoka Muhimbili nao wameshaingia, wako hapa, tuweze kusaidiana nao na kuwachuja vizuri hawa wagonjwa, kuliko kama tungerashi labda kuwarifaa, wanaweza kupata madhara mengine makubwa zaidi.